Leo katika idara yetu ni siku ya maendeleo ya jamii na pia ni siku ambayo tunafanya kila mwaka ambayo inahusisha kurudisha kitu chochote kwa jamii, kwa maana ya kuwatambua wahitaji na kuwatambua watu ambao wana special needs, mahitaji ya special needs kwa ajili ya maisha yao. Kwa hiyo leo tumeguswa sisi kuja kutembelea Upendo Center. Wito wangu katika jamii ambazo hazina mwamko kwa wao wahitaji ni kwamba wanatakiwa tu wafahamu jamii yenye maendeleo mazuri yanaundwa na upendo na inaundwa na ushirikiano. Kwa hiyo ninashauri baadhi ya taasisi ambazo zinahusiana na maendeleo ya jamii ziwahimize sana wazazi ama walezi katika hao watoto au wahitaji mbalimbali, walemavu na nini, wahimizwe sana kwa ajili ya kuwajali na kuwaonyesha upendo hao wahitaji wowote katika jamii, na jamii nzima ifahamu umuhimu wa uwepo wa watu ambao wana mahitaji maalum, kwamba wana mchango katika uletaji wa maendeleo katika jamii yoyote.
Kwa upande
Sababu zinazofanya wawe mtaani ni ukatili uliokithiri katika familia zao, lakini kuna wengine ni hali ngumu ya maisha, wengine ni ulevi uliokithiri. Mtoto anaona hali ya nyumbani sio nzuri, anaamua aende mtaani. Kwa hiyo sisi tunafanya tukwenda kule mtaani, tunawapata, tunazungumza nao, wanaridhia kukaa kituoni, tunakuja kukaa nao hapa kituoni, tunawafanyia counseling.
Tulishindana na dadangu, ndio maana nikaondoka nyumbani nikaja hapa. Alikuwa ananiambia hivi kwamba niondoke nyumbani kwake, hakuna chochote ninachomsaidia, ndio nikaondoka.
Nikiwa mtaani changamoto nyingi sana bro. Kuna changamoto za unyanyasaji na ukatili wa kijinsia ukiwa mtaani huku. Pia jamii, changamoto kubwa jamii, sisi jamii kutuamini sisi ni ngumu. Kundi ambalo ni baya sana, kizazi cha Bob Marley hichi, bangi, sigara. Lakini madawa ya kulevya namshukuru Mungu sijaithubutu. Ila bangi na sigara nilikuwa natumia nilipoingia mtaani.